Ndo hivyo Planet Bongo ndo hii washikaji zangu. Na sasa leo kikao ni kizito sana na leo inapigwa mtungo hii. Inaitwa mtungo eh?
Double double.
Mtungo fulani hivi. Huku tuna Mushizo lakini pia tuna msamiati. Tunapiga mastori mengi sana. Singeli imeheshimishwa. Singeli imeheshimisha watu na sasa hivi inaheshimisha watu kabisa kabisa. Mushizo inaonekana ni ngoma moja imekupa magari mawili.
Hapana, sio moja.
Sio ngoma moja eh?
Yeah, sio nyimbo moja.
Ni show pia.
Yes, ni show lakini pia ni mpango wangu wa zaidi ya miaka 5 nyuma. Yes.
Kumbe uliweza kujiwekeza.
Ah, kitambo kaka, sio rahisi, si unajua mdogo mdogo. Yes, yeah, kabisa.
Hapo sasa umesema wewe usije kama umechanganya vijana wa Mbagala wanaimba zao Singeli akajua kumbe nikitoa tu wivu
Yeah. Ah. Hapana.
Nanunua magari mawili.
ndani ya miezi 6 ndinga mbili.
Hapana. Hapana, yes.
Kwa nini uliplani kununua magari mawili? Oh, mara nyingi tumeona watu wanaanza na moja moja.
Ah, kwa sababu yes, kwa sababu na ndio maana nasema ni mpango wa miaka 5. Yes, huenda kawa wengine ni ndoto zao kumiliki magari mawili, lakini labda anahitaji labda ndani ya mwaka mmoja. Yes, kwa sababu mimi mpaka mwaka jana nilikuwa nina pesa ya gari moja. Mwezi wa kwanza ni mwaka jana.
Okay.
Lakini kwa sababu malengo yangu ilikuwa ni kupata gari mbili kwa wakati mmoja, kwa sababu Crown kwa mfano kama leo hapa nimekuja nayo. Umeona, na drive mwenyewe katika safari zangu kama hizi, lakini katika shows ndo nakuwa natumia ile Alphard. Kwa hiyo sikutaka niwe, kwa sababu unajua mimi nina timu kubwa, kwa hiyo kwenye Crown tunaweza tusitoshe.
Okay. Na nyingine zimebaki kule nje.
Yeah, kabisa.
Kwa sasa hivi una timu kubwa kuliko hata msanii wako.
Hapana, yani timu kubwa. Mimi nina dancers, nina managers, nina grapher, nina bodyguard. Kwa hiyo sasa katika Crown hatutoshi. Kwa hiyo katika Alphard nini ya kabisa.
Kwa hiyo kuna Alphard.
Yeah,
Kwa hiyo
Kifupi ni kwamba jamaa hajataka yeye atembee kivulini wenzie juani.
yeah,
hivi unajua sasa
Nataka wote.
kabisa.
hivi bwana DJ anagonga show nyingi kuliko msanii.
Hujawahi.
Si ndio maana ulitaka kujifunza udj au?
Si uone hivyo si cheki na what.
Umeahirisha.
Naona mikono.
Yaani humu tu sasa hivi shaona vijana wanatusumbua.
Ah, kabisa.
Tuongee kuhusu Meja Kunta.
Yeah, kabisa. Yeah.
Hakunji hakazi kuona kwamba DJ wake sasa hivi anapiga vimo vingi sana.
Yeah. Hapa ni mtu ambaye uko proud na vitu ambavyo unavifanya. Kwa sababu wewe mwenyewe shahidi katika show ambazo yeye ndo ambaye ameitwa. Kwa mfano mimi nimeenda kumfanyia kazi, lakini katika time yake pale kuna muda mimi nakuwa na nalichapa dude langu.
Unaamsha.
Kwa hiyo ni mtu ambaye uko proud na kile kitu ninachokifanya. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Bana tuko pia na msamiati Malafyale. Tulidondoka Mbeya pale kwa ajili ya maskani namba 5, maskani 10 za Planet Bongo.
Yeah.
Sad news ni kwamba wanatuambia kule hawajakutana na bajaji zenye picha zako kaka. Kumbe Mbeya inabidi bado tu invest kweli kweli.
Sijui kwa
Hawajakutana na bajaji lakini zimeandikwa Malafyale. Sasa sijajua Malafyale ile ni Mungu au Malafyale wewe. Bajaji zimeandikwa Malafyale.
Swali zuri. Sio nikasema picha uthibitisho kwamba hii copy.
Malafyale.
Huyu hapa.
Kazi tunayo.
Bwana.
Ni vitu vya watu na siwezi kuvisemea kwa kusema kwa nini labda wewe hujakutana na bajaji ambazo, kwa sababu ni watu, na mimi na ushahidi wa clip ambazo nimetumiwa za kutoka Mbeya kwamba we Malafyale masiku aga sasa yuba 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 hey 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 yo mwana ugo hey hey amasiku aga mpaka nyumbani imekuwa Malafyale nembo natembea namna hii.
Noma.
Zipo mimi clip ambazo nimekutana nazo, lakini kwa kama wewe ambavyo hujakutana nazo, ila iko hapo, ni kama ambavyo ukutana na Malafyale unakutana na hizo zipo. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekutana nazo na watu ambao hawajakutana nazo.
Tupo hapo.
Tupo hapo.
Hip hop imekupa click mpya. Naona kabisa sasa hivi kina Young Lunya, Country Wizzy, Conboi mmekuwa wana kabisa yani waga nakuwa proud sana nikionaga brothers mna hiyo kitu kwa sababu ni moja ya kitu ambacho kwa miaka kadhaa imeonekana kwamba haiko kabisa, haiko active yani.
Yeah. Yeah.
Unakuta kama game liko upande mmoja tu, yani kila mtu na shughuli zake.
Yeah, yeah.
Lakini nyinyi naona hadi mmetoa ile goma la Pamoko lile mpo mnaua, kuna ile ngoma mmetoa la serikali kuu, noma kabisa.
Yeah.
Vitu gani mkiwa mmekaa kwenye serikali kuu kama kamati kuu mnapiga story pale, huwa mnaviongelea sana sana?
Kikubwa ni kufanya tu zaidi na unajua jinsi tulivyo mule ndani ni serikali kuu ni umoja wa namba moja, namba moja, namba moja, namba moja, namba moja. Kwa kuna challenge za sisi kwa sisi. Nani anafika wapi? Kwa kama saizi ambavyo unaona kama mbuzi amesaini, watu tunafurahi, oya oya, nenda nenda, kwa sababu unapoondoka sisi wote tunapata nafasi nzuri pia kuondoka.
For sure.
Tunaweza tukapata experience, kazi ambazo zinakwenda kwa namna ambavyo yeye anakuwa anafanikiwa na sisi ambao tunakuwa tunafanikiwa, kwa sababu muziki yote tunaifanya pamoja.
For real.
Lakini mengine zaidi ni sisi kwa sisi kwamba oya wewe fanya kazi, oya mimi na wachapo, unajua kama saizi napeleka kwa pweli, nani anaweza akafanya chochote humu ndani? Unajua ni sisi kwa sisi, na inatusaidia kwa sababu mbali na kutujenga inatufanya tunakuwa bora zaidi wakati wote.
Zaidi. Wote.
Yeah.
Anyway, mimi nataka tuzungumze biashara international zaidi. Style yako ya kurap Unyakyusa mwingi. Tumefanikiwa kupenetrate kwenye mataifa ya watu, like wanatuelewa kweli? Maana tunafahamu kabisa kwamba Kiswahili ni lugha namba 3 nafikiri kuzungumzwa worldwide. Kwa upande wako, style yako ya kurap Kinyakyusa, tumefanikiwa kupenetrate kwenye nchi za watu na wanatuelewa?
Yeah, December mimi nimefunga mwaka na December, muziki ambao nimefanya na South Africa.
All right.
Yeah, nimefanya pale, nimekaa na sio peke yake, tunafikiri tunapofunga mwezi huu pia na muziki mwingine. Tumevuka kwenye art hiyo, tumevuka hapo kwa sababu unaweza ukaangalia mafanikio, achana na kina Bana, akina Davido, achana na South Africa pale pale, kwa sababu hata wao hawazungumzi hiyo lugha ambayo kila mmoja anaizungumza.
Anaelewa.
Sure.
Muziki unazungumza lugha tofauti na jinsi ambavyo mimi nakuwa weka linga ngurujoba kwa Kinyakyusa, hata entertainment frequency zangu zinakuwa tofauti kabisa na wagusa kwa namna tofauti kabisa.
Yes.
Na utashangaa utakapokuwa nchi za watu, utakapokuwa unaongea nao. Kama kwa mfano mwezi wa 12 niko South, akanafanya hiyo December, hata nimefanya hii video alhamdulillah, kwa sababu nilifanyia kule kule pia.
December.
Nilikuwa sehemu moja inaitwa Venda. Kuna tabia zote za Mbeya, yani pako kama Mbeya.
Hasa si Unyakyusa
Sasa yeah, imagine bago tujobaga huko. Sasa mpaka lugha yao pia wakiwa wanaongea, kuna vitu wakiongea ni kama sisi, yani ni kwa sababu ni Ubantu, ni tofauti kabisa na watu ambao wanafikiria.
Inafanana. Yeah. Sema nishawahi kusikia baadhi ya lugha huko kiwemo Kizulu na vingine vingine vinafanana sana na Kinyakyusa.
Kwa hiyo yeah.
Nikataka kuthibitisha kwa sababu umesema upo huko, ni kweli?
Yeah, ni kweli. Yani normal, unashangaa kwa sababu hey, unajua kwetu ni hivyo. Ah, haiwezekani.
Okay, mfano neno gani linafanana?
Yani ni noma. Ah, ataanza kusema hapa, ataanza kusema, naanza kujifuka kwa sababu kitu ambacho kitakuwa kinanisumbua itakuwa ni kutamka kama wao wanavyo accent.
Accent.
Hapa nizove Kiswahili ndio toke na Kinyakyusa, Kiingereza mpaka na yakuwa hotea. Nami nitakuwa nimezidishamo babu.
Si ndio? Kwa South Africa tulienda kwa sababu ya music.
All right.
Yeah, ilikuwa ni kila kitu kwa sababu ya project zangu na muziki na kila kitu.
Uko na management ambayo inasimamia hiyo michongo yote, kwa sababu namna kwenda South kurudi milioni 2 mba usafiri tu. Yaani lazima kweli maokoto yawepo kweli.
Yeah, na ndio maana tunaweza kufanya vitu ambavyo tunaweza tukavifanya pia, kwa sababu bila kufanya hivyo haiwezekani, na inasaidia pia kwa sababu matokeo yake unayaona, kwa sababu kwenda kule ndo kumefanya tuweze kufanya collab kama hizo ambazo tunaweza kufunga mwaka vizuri.
Yeah, sure.
Si ndio?
Unafanya muziki na kutoka pale pale, sio tu kufanya muziki, pia kupata access ya kufanya ma videos pale pale. Kufanya na sio tu kufanya kama ambavyo unaenda kufanya kibongo bongo kwenda kuhasa kufanya, lakini unafanya na wao ukiwa na ile surrounding, ukiwa kama uko nyumbani. Na yeah, nafikiri ni vitu ambavyo inabidi viendelee sana.
Si ndio? Mushizo utawaua. Bana Mushizo.
Yeah.
Sasa mwanangu unajua umepiga hela kilaini sana.
Kivipi sasa mzee wangu?
Kwa sababu jamaa ujue ile wivu ile wivu ina videos mbili eh.
Nina video moja.
Mlipiga ya kwanza na Baddest.
Sio video.
Ile ilikuwa ni sio video nini?
Audio.
Ile ni audio.
Audio pekee.
Ni
Ila remix yake ndio ina
Afu nini?
version ya kwanza. Yaani ni audio, haikuwa na video.
version.
Alikuwa na video.
Yeah, kabisa.
Afu ya pili ndo mkaja kufanya ile na Ibra ndo mkatoa ile video ile.
Na Ibra ndo nikatoa video. Yeah, kabisa.
Mmeshoot darajani tu pale.
Ah, hapana. Daraja ni vipi? Angalia vizuri video bwana.
Si shot moja ile.
Hapana, sio shot moja.
Si pale ile mawasiliano unaingia pale.
Hapana, angalia vizuri video.
Taji au mimi nimeangalia video tofauti na hiyo au ziko mbili?
Wakati una isearch, mimi na swali moja kwa Mushizo. Isearch tuone kwa vitendo.
Kaka, si ndio hiyo hiyo moja?
Mambo kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi.
Yaani umeona hapo unaposemea ni moja ya location, lakini sio kama video tu labda imeisha pale, hapana.
Hiyo unavyoenda mawasiliano pale.
Yeah.
Imeishia wapi?
Sisi sehemu tofauti tofauti. Yes.
Ila nguo zile zile.
Nguo zile zile kivipi?
Mushizo, si hapa mashine hii hapa pale darajani tu hadi chuma inaisha hii.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona hiyo video? Ujue hiyo video cha kwanza sio video tu ya kawaida. Katika mzigo wa Singeli, katika video ambayo ya gharama na ni video kubwa kwa mwaka jana 2024, sio umenielewa?
Kaka.
Ni hii hapo. Ndio nakwambia sasa.
Mushizo.
Kaka, mimi unataka niweze kuorodheshea vitu ambavyo nilivyotumia gharama eh?
Hebu twende. Uzuri muda tunao kaka. Ndo kwanza saa 9:13.
Mpaka meneja akacheka. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona hiyo video? Hiyo video ngoja nikwambie. Hiyo video kwanza tupo kwanza wasanii wengi humo ndani. Uwezo ukasema labda kwa sababu tuliangalia na muda wa nyimbo, lakini pia kila mtu aweze kupata set aonekane vizuri.
By the way, mimi sio kwamba nimekuuliza kusema kwamba imeshuta sehemu moja labda nilikuwa nataka sijui nikukosoe.
Yeah.
Mimi nilikuwa nataka nikupe credit zako, lakini naona kama wewe hujapendezwa na kuonekana kama umeshoot eneo moja.
Lazima sasa nikwambie.
Si hapa, mimi hapa video yote niko naiangalia hapo ujue, hadi nimefika mwisho hii yote hii.
Unajua tena. Hamna, sio eneo moja.
Au usikute madaraja
Mchongo ni ule ule.
Tofauti.
tofauti.
Utofauti wake ni kwamba tu ulipiga shoti za jioni na usiku.
Au unaweza au unakuta madaraja tofauti.
Anyways, by the way, congratulations.
Mimi nataka hapo hapo.
Lakini mimi nilisema kwamba Kwa namna ambavyo ngoma ilivyokuwa na video ilivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu ile ngoma ilikuwa ni kubwa sana. Kuna muda nilihisi kama ni ngoma ilikuzidi. Kwa maana yani ngoma ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba wewe mwenyewe ukaacha tu ngoma hiyo inajinenea yenyewe, ifanye inachotaka yenyewe, kwa sababu ngoma ilikuwa imebasti sana. I don't think kama pia uliwaza kama ngoma itakuwa vile ambavyo ilivyokuwa.
Ngoma kwenye kunizidi sidhani, kwa sababu kila mtu anajisi anavyoona, lakini mimi nadhani ni moja ya malengo yangu, au sio? So kwamba labda kitu kilikuwa surprised sana, hapana. Ni kitu ambacho wewe mwenyewe unajua mimi katika michongo ya my hit song bwana. Yes, haya kabisa.
Mbaya, sure.
Mimi kila dudu langu ninalotoa lazima libasti.
Si ndio?
Yes, na mimi na timu yangu ilikuwa ni mipango yetu ngoma kufanya vizuri na kuwa kubwa kama hivyo. Jinsi watu walivyoona. Lakini imeni surprise labda katika mitandao tu, kwa sababu unajua Singeli ilikuwa ngumu kuingia katika zile chat na kukaa kwa muda mrefu. Sijui umeelewa. Hiyo tunaweza kusema ni hiyo ndo Singeli ya kwanza kukaa kwenye chat namba 1 kwa muda mrefu. Ndio hii hapa. Sijui umeelewa.
Wivu.
Koze record za Dulla Makabila tumevunja zile, hana shughuli.
Kwa hiyo yani yeah. Sasa zile Dulla Makabila yeye labda chat zake labda kwenye YouTube, lakini katika mitandao mingine sijawahi kuona.
Huko hakuwezi huko.
Sio kwamba hakuwezi. Sio kwamba hakuwezi,
Au unasema kaka.
hazijawahi kuingia, lakini hapa ndio imekuwa namba 1.
Usiogope.
Sasa mimi siwezi kuogopa. Mimi nasema kitu ambacho ni natural. Yaani kitu ambacho kipo.
Si ndio?
Sio umeelewa?
Ulipokutana na clip la Konde, anaimba mashine yako, ana verse to verse.
Yeah.
Wivu nakupa mapenzi.
Yeah.
Ulipata feeling gani? Kwa sababu mara ya kwanza kama watu walikuwa wamesizi. Ujue muziki wa bongo mgumu sana ujue. My brother sio kwamba magoma hawasikii, ila wana fume kwa udogo huyu, unajua zile.
Yeah, kabisa kabisa.
Lakini hadi yeye kushoot ile video akaposti mwenyewe kabisa nikakutana nayo.
Kabisa. Yeah.
Kwako ilikuongezea kitu gani? Na wakati nakutana na ile video, I don't think kama alikwambia au vipi, kwa sababu hata hakukutaki by the way.
Yeah, kabisa.
Ulipokutana nao sasa mzee Konde ndo huyo hapa ukadondoka pale kwenye goma.
Yes, hakunitagi lakini kwenye saini yangu uliona alivyoichapa ile kiambwembwe nyingi sana. Kwa hiyo unaona jinsi gani ana appreciate kitu.
Alihitaji kwa mdomo.
Yes, lakini mimi nadhani kwenye ile clip jinsi nilivyoiona, cha kwanza ni love, umeelewa? Haijalishi kwamba hata kama kuna msanii wake amejoin mule kwenye project, lakini yeye mwenyewe ni ngoma anaipenda. Nimeona zaidi ya mara 6 clip zipo. So ile tu kuna ile ambayo amepost kwenye account yake, lakini kuna nyingine yupo kwenye gari anaimba, kuna nyingine yupo club, yani anaiomba kabisa ngoma ipigwe. Sijui umeona?
Na
Yani anaipendekeza bwana ichape ile dude.
anafurahia kazi ya mikono yako.
Yes, yeah kabisa. Kwa hiyo mimi cha kwanza ilikuwa ni surprise, lakini cha pili ilionyesha kwamba ngoma yetu sasa inakwenda kuvuka mipaka ya nchi, kwa sababu ukiangalia yule mtu ni msanii mkubwa, pia ni msanii mkubwa hata ki-international pia.
Ndio.
Na ni mtu ambaye ana fans wengi na pia ana collab nyingi na wasanii wengi wa nje, wa wapi, na ana mashabiki wengi. Kwa hiyo kitendo cha kupost ile clip, ule muziki wetu, au sio? Kuna watu, au sio, wamepata kuijua Singeli kwa ujumla, au sio, japokuwa ndo mara ya kwanza, lakini kuna watu pia wamepata pia kunisikia mimi jingo yangu, kusikia kazi niliyoifanya, lakini pia imetutambulisha zaidi. Tumeona pia hata BN pia alikuja akarespond, yes, baadaye.
Kasema ndo hit song inayotamba Kenya.
So it's song tu yani, ehe, lakini pia yani sio kama song pia aliongelea pia ni mziki kwa ujumla yani. Lakini pia nilichopenda kwamba aliimba kabisa nyimbo.
Hiyo.
Unajua mtu mwingine bwana kuna kajimbo fulani kanaitwa sijui Wivu, lakini yule ameipenda na ameimba kapiga verse nzima kabisa. Kwa hiyo mimi kwangu ile clip ni kubwa sana, lakini pia imetuongezea mashabiki wengi sana.
Si ndio? By the way, congratulations sana kwa sababu mwenyewe ukiniambia 2025, with all due respect to everyone, kwenye hit song 5 Wivu itakuwepo, Kautaka itakuwepo, Komasava itakuwepo, Hakuna Matata itakuwepo.
Yeah, kwa nchi. Yeah. 4. Yeah.
Hiyo moja hapo ndo tutatafuta tujue nani sasa hiyo moja.
Anyway, mimi nataka
Hiyo moja ikae kwa ajili ya kujitetea. Kwamba ile moja ulikuwa ni wewe.
sawa hivi uteka msamiati. Hivi
Yeah, kabisa.
hivi tuna plani zozote nyingine na J Combat, kwa sababu ndiye mwanzilishi wa Wivu ambao sasa hivi anakupa maokoto and stuff.
Yeah. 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 Yeah.
Tunaona zinatoka mpaka version za pili na vitu kama vile pale.
Yeah. Yeah.
Tuna plan naye zozote, na wakati zinatoka hizo version nyingine huwa tunamlipa tena ama tushamalizana naye afu yeye anaendelea kujiishia huko Morogoro?
Version nyingine ipi ambayo ilitoka?
Sio ya Ibra.
Sasa ile basi kwenye makubaliano ndio yale yale.
Okay.
Makubaliano yetu ambayo yani kila kitu tunachokifanya lazima tunapeana taarifa mapema and then ndo tunatoa kitu.
Okay.
Kwa sababu tunakuwa katika makubaliano hata kwenye video usingemuona. Umeona? Yes, yeah.
All right.
Basi naambiwa
Lakini katika mipango, ngoja nijibu swali la katika mipango mpaka sasa hivi tuna ngoma zaidi ya 15 ambazo zipo tayari hizo.
Mingine sasa.
Hizo ni noma hizo lichi.
Na J Combat.
Hizo ni ngoma zetu ambazo Zipo katika project ya kutoka. Kwa hiyo katika hizi hapo pia RJ Combat pia tunazo pia.
Ah, okay.
Hizo 15 zote zinatoka mwaka huu.
Ni time tu kama watu watahitaji zaidi, kwa sababu unajua unaweza ukatoa dude sasa hivi likakaa muda mrefu mpaka labda mwezi wa 12, sijui umenielewa. Lakini hizo ni ngoma ambazo zipo tayari muda wowote kutoka kwa yeah.
Si ndio? Ukiachana na Ibra, ni wasanii gani ambao pia waliomba kufanya remix lakini timeline yako kidogo ilikuwa ishakata? Wataje kwa majina za Sharon.
Hamna, unajua katika remix wapo wengi kwa sababu ile ngoma ilienda, lakini sasa kuna mtu mwingine anaweza akatamani kuifanya lakini asikwambie, au sio? Anataka umwambie au vipi, lakini mimi nadhani wengi walikuwa yani mwanzo kabisa wengi walikuwa wanamcheki Jay kwa mwanzo kabisa kabla hata ile ambayo haikutoka. Yani ilivyotoka ile ya kwanza kabisa. Yes, lakini sio kwamba labda walikuwa wengi kwa sababu walikuwa hawaamini. Baada ya kutoka ile ya Ibra sasa ndo watu ndo wakaanza kuona hii ngoma kweli kubwa, ngoma kweli na kitu.
By the way,
Ibra aliomba yeye ama nyinyi ndio mliona anafaa kukaa kwenye hiyo?
Ibra mimi nadhani ni ilikuwa tu ni kama kiklipu tu cha kwenye Insta story.
sio ilikuwa aliomba, sema aliomba, mbona unaficha ficha mambo?
Ya ulichi Ngoja nikwambie sasa ukweli
Ile ngoma ilikuwa hit song.
Mwache Mushizo awe
sasa.
Ile ilikuwa hit
wazi na
Ngoja
song, mtoto wa Konde
mkweli.
nikwambie ukweli.
akaona aponee humo humo jamani.
Ngoja nikwambie sasa ukweli.
Ilivyokuwa ilikuwaje?
Ngoja nikwambie ukweli kwa sababu mimi nilikuwa tu kuna siku nilikuwa nipo tu yani kwa sababu nilikuwa naifanyia promotion ile ngoma yangu ya kwanza ambayo tupo na Baddest. Yes, nakumbuka. Kwa hiyo nikaona clip ya Manager Chop. Umeona? Insta story.
Manager wa Konde Gang, Chopa.
Yes. Akawa ameadi pale. So mimi nikaona vile nikamshukuru tu, shukrani sana brother. Akaniambia da ngoma yako kali sana, hii ina kitu. Kaambia da shukrani sana bosi bwana. Kwa hiyo tunafanyeje? Sijui umenielewa. Kaambia basi hapa itabidi hapa tu arrange tuifanye hii. Lakini mwanzo sikujua ni nani.
Okay.
Yes, lakini sasa ndo baadaye akanichana bwana itabidi tufanye na Ibra.
Ah, meneja ndo alikwambia.
Yeah, kabisa.
Kabla hapo tumezungumzia wale ambao walitamani kufanya collab na wewe.
Yeah.
Wewe kuna mtu ambaye alikuwa anatamani akae mbali na Baddest kwenye hiyo ngoma Wivu?
Hii bwana sio kwamba labda nilitamani, kwa sababu mimi nilikuwa na mipango na yani akae msanii ambaye anaweza akafiti. Nadhani mara ya kwanza kabisa ilibidi akae Stamina.
Oh? Okay.
Ilibidi akae Stamina. So
Kwenye Wivu.
With original kama before Baddest.
Before Baddest.
na Baddest ile bwana.
Aiwe yani iwe wewe J Combat Stamina na Baddest.
Kabla Baddest Baddest alikuwa bado hapo.
Ah, kabla Baddest hayupo.
Yes. Yani ndio alikuwa mtu wa kwanza, lakini sasa Stamina yeye alikuwa hayupo da.
Ndio.
Bwana mdogo wangu mimi nipo kwenye chaka tu chaka huko, unajua zile. Kameba sipoa brother. Ngoma nilishamtumia kabisa. Yes, lakini mtu wa pili pia ilibidi akae Darasa.
CMG.
Uliwaza watu wa hip hop, uliona nini kwao?
Yes, kwa sababu unajua ukicheki ile tempo ya ule mziki na kucheki msanii wa kwanza alivyopita Jay, yeye ameimba. Kwa hiyo inabidi tupate mtu ambaye anaweza akaja collab na akaeka yani usasa fulani hivi, sijui umenielewa. Yes, lakini sasa tukampendekeza Darasa na nani na Baddest.
Na Stamina.
Yes. Na Baddest.
Na
Na Baddest.
Stamina si ndo
baada ya Stamina
Stamina alivyosema hayupo.
alisema hayupo.
yupo
Yes. Kwa hiyo tukampendekeza Darasa na Baddest. Kwa hiyo baada ya hapo ndo mtu ambaye alirespond mapema alikuwa ni Baddest.
Baddest.
Yeah, kabisa. Yeah.
Ikawa noma. Basi watu watakuwa wanasemaje sasa hivi? Umemjibu mwanao yani sasa hivi. Yes, alichukua Alphard tu. Kwa hiyo umeongeza na ka clown sasa pale.
Nani? Amna, kila mtu na malengo yake kaka.
Huku utawaua umepigaje hapo? Kwa hiyo bwana Miso yeye alivyochukua Alphard ile na wanayo makoti, umemwekea na Alphard yake. Akasema sasa na mimi wa kwangu madansa wangu. Wewe wako wazee wa makoti au wewe wa Nyamwezi?
Hujawahi.
Au unasema Mushizo gang wanakula Alphard kama kawa, afu wewe upe kwenye ka clown kako na enjoy nini?
Hamna, yes. Unajua kila mtu ana malengo yake, au sio? Na unaangalia mfuko wako unafika wapi na malengo yako. Sababu mimi hiyo kununua hayo magari mawili haikuwa rahisi. Nimekwambia miaka 5 nyuma nilitoa ambapo nimeanza kujichanga. Yes, yeah.
Sema congratulations by the way. Ma DJ sasa hivi wanaweka hit song.
Yeah.
Wana huyu mwanetu kaweka wivu. Mwanetu miso miso naona kaweka lile la Kihindi lile.
Terana.
Telaga watauana nakwambia.
Sema I'm happy kuona Singeli inaheshimika sasa hivi. Like tunaona vile ambavyo watu inawalipa, tunaona maendeleo yao tofauti na miaka ya nyuma.
Si ndio?
Unajua miaka ya nyuma wasanii wa Singeli walikuwa wanafanya show bila kusign, eh? Angalau ma DJ wamekuja kuleta utofauti, like tunaona kabisa vile inaenda.
Yeah, kabisa.
Ni ilikuwa plani zako ama ulitegemea hiki kitu sasa hivi?
Da, ilikuwa ni moja ya plani zangu, japokuwa unajua mimi nimekuja kwenye game ya Singeli hakukuwa na DJ ambaye anafanya ye mwenyewe kama mwenyewe. Kwa sababu yani kulikuwa ili ukiwa DJ uonekane lazima uwe na msanii.
Oh yeah, sure.
Usipokuwa na msanii kuisha, sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi kabla sijawa na msanii nilikuwa natengeneza biti zangu mwenyewe. Kwa hiyo ikanifanya nikawa na mashabiki wengi mimi mwenyewe.
Kwa hata nilivyokuja kuanza kupata msanii akaniongezea watu, akanifanya nikawa mkubwa zaidi, sijui umenielewa, kutambulika zaidi. Lakini sasa wale mashabiki zangu ambao nimeanza nao kitambo wakawa, yani kwa mfano kama nikienda kwenye shows, msanii ndio ana mashabiki zake, lakini kuna watu wananihitaji. Bwana Mushizo, tupigie vitu vyako.
Yeah, sure.
Sijui umenielewa zile.
All right.
Yes. Bwana Mushizo, tunataka biti zako, tunataka uturushe kwanza.
Yeah.
Sometimes anaweza kaimba akafika mwishoni, bwana show imeisha, lakini watu Mushizo tunakutaka wewe, sijui umenielewa. Kwa ile pale inanipa nguvu zaidi.
Oh yeah, sure.
Yeah, kabisa.
Ndio.
Safi.
Yeah.
Bana Malafiale, wewe tutegemee na wewe kabisa utakuja kupiga dude fulani hivi singeli moja humo ndani.
Kila kitu, kwa sababu hata singeli zenyewe simuona anavyozungumza kuhusu tempo, singeli ni hip hop, ni hip hop kabisa. Ni hip hop kabisa kabisa.
For sure. Hata lifestyle ya machizo wa singeli wengi ni hip hop.
Alafu kila kitu, alafu
Naamini yani. Nakwambia wewe tu yani waimba singeli wewe ndio umekuwa bitozi cheni nyingi nini.
Kwa sasa hivi sio kweli. Hamna.
Ila masela singeli.
Hujawahi.
Ni hip hop, hip hop.
Singeli masela.
Ngoja nikujibu.
Lakini sasa mnajua kuna kitu mmeshindwa, kuna kitu mmeshindwa kutofautisha. Kuna kitu mmeshindwa kutofautisha, mnajua. Huyu ni DJ.
Sasa kitu unajua kuna vitu wakavifanya.
Bwana, oya waimba singeli. Waimba singeli
Umesikia?
Huyu sasa ni DJ.
hip hop. Ndio maana moja ya kitu kinafanyaga watu wa singeli wana maindanaga wenyewe kwa wenyewe. Mimi kuna kipindi nilipiga story na Msaga Sumu, nikapiga story na Sholo Mwamba. Walikuwa hawapendi swala la kukutana ngoma za singeli wanaimba sijui shoga yangu sijui ni nini, afu unakuwa mwanaume. Walikuwa na mind.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kwa sababu singeli hip hop huwezi kuwaletea pigo hizo.
Sikia sasa nikwambie kitu kimoja Salichi, au sio? Unajua singeli kwa nini unasema hip hop? Kwa sababu unajua hip hop pia ni kama singeli, yani hip hop na singeli zinaanzia chini kabisa, Uswahilini, sijui umeelewa.
Street.
Watu wa kwanza ambao wanatoa support wa kwanza kabisa ni Masela, sijui umeelewa.
Mtaani.
Hata mimi mwenyewe hakuna msanii wote wa singeli ambaye hajawahi kusapotiwa na Masela.
Masela.
Hakuna.
Sasa Masela si hip hop.
Sijui umeelewa. Ehe, kwa hiyo yani huko ni mwanzo, yani chini chini kabisa. Kisa ukikua unakutana na watu ambao inabidi ubadilike. Sijui umeelewa?
Si ndio?
Yes, yeah.
Si ndio sasa ndo Malafiale hapo sasa. Kwa hiyo hilo goma limepatikana la Msamiati na Mushizo. Meneja amesema tutegemee kolabo la Malafiale na Mushizo au vipi? Si ndio? Malafiale, niambie kitu kuhusiana na wewe ambapo huwa unaisikia singeli. Yaani wewe ukisikia singeli umekaa zako hivi. Na ni wakati gani wewe una feel kabisa kwamba unahitaji kusikiliza singeli? Kwa sababu kuna time unajua unaweza kufeel kabisa huu ni muda wa kusikiliza kopo fulani za kutulia, huu ni muda wa mizuka, huu muda wa piano, unajua zile. Wewe ni muda gani ambao wewe una feel kabisa kwamba sasa hivi hapa nitafute singeli moja bovu?
Kuna kipindi niko, unajua kuna kila baada ya msimu wa Sabasaba waga narudi nyumbani, narudi mkoani kwa sababu sisi nyumbani Sabasaba ni sikukuu, yani ni sikukuu, yani na ukiwa bushi ndo noma, yani ni kama Christmas mwanangu, yani ni noma.
Kabisa. Da.
Unaelewa zile watu wanakuwa wameshavuna vuna nini, inakuwa proper. Tuko kwenye kama kuna show uwanjani, tuko kwenye show moja hivi uwanjani, gari la matangazo lile lilikuwa lapiga muziki nini.
Zile PA zile.
Mtaa lile ndo lilikuwa lapiga muziki. Tuko pale zilikuwa zinapigwa singeli, natamani ungekuwa unaona wale Wanyakyusa walivyokuwa wanacheza. Unajua tuko bushi, unajua. Tuko bushi, ni bushi hapo nazungumza, tuko Mbeya mjini, tuko Tukuyu huko
Tukuyu ndani ndani.
Bana, kwa kina Febi huko.
ndani. Umeelewa? Nimerudi ndani nikafanya muziki mmoja hivi unaitwa Sensema, ni wa singeli kabisa, singeli kabisa. Ni kwa sababu kama alivyozungumza mwanako ni tabia, ni utamaduni. Na ule utamaduni ndio ambao una connect sisi na wao moja kwa moja. Pia ukifuatilia tempo zao, sasa mimi kinachonifurahisha napoangalia watu wanavyochanganyikiwa, mimi kwangu kunakuwa na freestyle kwa sababu natulia ndani ya muziki kabisa
Biti.
Unaweza kufeel.
Na freestyle. Sasa si hivi tunaondoka na si
Da.
Maybe
inakupeleka sehemu tofauti. Natamani kwa msanii na kwa msanii na msanii anaweza akaelewa kwa sehemu ambayo inakupeleka, lakini ni tofauti bro, ni tofauti. Na toka hapo nimeshafanya huo muziki wa kwanza, na nafikiri hata wakati nimemuona nimekupigia hiyo, nimepiga jengo yako kwa ajili ya kuonyesha kabisa kwamba hata muziki wake huu mimi ni mmoja kati ya mashabiki wake wakubwa, yani na upiga verse to verse kwa sababu napenda alichofanya Ibra.
Na unaujua. For sure.
Tuliwasikiza mara ya kwanza, mimi niko na Baddest tatu tumesikilizia Kiela pia. Yeah, ndio wakati unatoka kabisa version ya kwanza. Kwa hiyo na nimekuona, yeah, napenda unachofanya, napenda singeli, kwa hiyo big up bro, endelea kushinda.
Well, good for the game.
That's wonderful.
Yeah, good for the game.
Umefanya ngoma na Dayo, umefanya ngoma na Ibra.
Yeah. Yeah.
Makolabo yako mengi sana unapiga na watu wa kuimba imba, achilia mbali wanao serikali kuu ya mizuka.
Yeah.
Ukienda mbali zaidi umetoa pale pale MG Record.
Yeah. Yeah.
Kolabo na wanao.
Yeah.
Kitu gani wao unakiona sana kwenye watu kwa hao watu wa kuimba? Kwa Sababu ngoma zako nyingi unazingatia sana. Yaani sawa utaimba, utachana wewe unapofanya mambo yako, lakini lazima kuna kichombeza wewe. Kama hapa nimepiga ile ngoma ambayo umefanya na Mrs Energy, St Phoebe. Hivyo hivyo yani.
Mimi nafikiri game ya sasa inaendeshwa na watu wa kuimba. Yaani ndio ambao wanaiendesha hii game kwa namna zote, pace yao, speed ambao wanafanya kazi, namna ambavyo wanasukuma vitu vyao iko tofauti kabisa na hip hop ambavyo inafanywa, namna ambavyo wanaifanyia matangazo yake na biashara yake. Na kufanya na msanii wa kuimba unapata watu tofauti, ndio maana kufanya na mtu kama unasema rapper lazima atakuwa rapper namba 1, namba 2, na watu marapper namba 1, namba 2 lazima atakuwa ametoka serikali kuu.
Oh yeah.
Nje hapo nataka mtu ambaye labda yuko tofauti na sehemu yako, kama hivi Singeli, mtu ambaye anaimba kwa sababu anakupa mashabiki wapya kabisa. Na kitu ambacho ninacho mimi, Mungu amenibariki, naweza na tabia ambayo naiweka sehemu yoyote. Kwa hiyo kama na Dayo nasema yeye Dayo labda tupige mziki, huwa mimi na uwe na kwa isha kwa Kinyamwezi akiua na uwe na kuwa kitu.
Oh yeah.
Sijui Fibi huwa na uwa, lakini pia naweza nikaua na mbuzi, naweza nikaua na kina Joh Makini, kila kitu kikaenda. Ila kwa watu wa kuimba, yo big up kwao kwa sababu ni noma bro.
Kikaenda sawa.
Fuatilia hata ma challenge ya watu wa kuimba, yani watu wa kuimba walali.
Yanaenda hiyo.
Watu wa kuimba yani hawalali.
Yeah.
Kwa hiyo ukipata garantia msanii mzuri wa kuimba ukifanya naye, mnaweza mkagawana hata namna ya kufanya promotion, ukajua kabisa huyu anaweza akafanya maclip mengi ambayo labda mtu wa hip hop siwezi kufanya kwa speed yake, lakini mimi naweza nikadili na upande mwingine.
Unaenda naye.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kufanya mziki ufanikiwe.
Ikawa fresh.
For sure.
Jana tulikuwa na Madia hapa.
Yeah.
Ana kauli yake alitoa zaidi ya miaka 10 huko nyuma ya hip hop haiuzi.
Yeah.
Jana akaisimamia hapo hapo kwamba bana wanashindwa tu kusema hadharani ila ni kweli haiuzi. Wewe ni hip hop na umekuja leo, nikasema afadhali bora umekuja. Madia atengue kauli yake ama endelee kubaki nayo?
Kwa sasa bado inatakiwa waendelee kubaki nayo kwa sababu hatuoni, sisemi kwa ubaya sasa, kwa sababu hatuna ma heavyweight ambao ni wa hip hop hata hapa. Itakuwa ni unafiki tu na kutaka kujifanya tu kujifanya fanya, na hatuko sehemu ya kujifanya fanya.
Oh yeah. Oh yes.
Au ukiangalia namba 1, namba 2, namba 3, ma heavyweight kwa namna zote hata hapa nchini watakuwa ni watu ambao wa kuimba. Wa hip hop wapo, lakini wako kwa namna yao, sio kwa upande huu ambao tumejijenga. Na Yeah.
Oh yeah, wakiushindani.
Na mafanikio ambayo wanapata watu wengine hata wasingeli kama hivi ambavyo wanazungumza kama Mushizo, kununua magari, kufanya nini, ni kitu kizuri kwa sababu kinaendelea kuinspire mafanikio ambayo inaweza ikawa tabia. Inawezekana mafanikio ikawa sio tu kununua magari au kuonyesha mafanikio uliyofanikiwa, lakini pia ni mazuri hata kwetu sisi kuyafanya kwa namna fulani ili kuweza kutengeneza thamani ambayo inaweza kukufanya ukanegotiate vitu kwa bei nzuri. Ndio maana tunaweza kuta unaweza ka invest kufanya video noma.
Oh yeah.
Umeona kama mavideo ambayo tunayapiga, ili unapokuja mezani kuongea na watu, mtu anaweza akaona thamani yako pia, sio tu kwa hauwezi ukachiti.
Oh yeah.
Tunawazungumza wenzetu ambao wanafanya kazi, wanapeleka vitu vingi, hauwezi ukadanganya thamani, yani thamani haidanganyiki, na ni kama hit tu, hit hit.
Ni hit.
Yani si chaki na wao wote ni hit hit, thamani thamani, yani iko hivyo.
Kuna kuelekea sasa itabidi mkubaliane wasanii wa hip hop like tuifanye for passion, kwa sababu haiuzi ni matamshi yametamkwa muda mrefu sana na still yanazidi kuonekana like haiuzi.
Sio kuuza kwa namna hiyo, kuto kuuza na kuto yani kusema hip hop haiuzi ni mtu.
Okay.
Lakini ndio kitu ambacho tunakifanya ambacho kinafanya sisi tunaishi na kila siku. Tunapozungumza tuzungumzie kuuza, tunazungumzia umeona labda tutazungumza wakina Chibu, wakina Konde, wakina nani, wakina Kiba, hatuna wakina Omari saizi Mario anachokifanya.
Mario. Yeah.
Hakuna kwenye hip hop vitu kama hivyo. Tunavihitaji hivyo, lakini kuna namna ambavyo watu wanauza. Tunaona wakina Mbuzi kitu ambacho anakifanya, tunaona wakina Darasa kitu ambacho anakifanya, wakina Wizi kitu ambacho anakifanya, watu wanafanya, hadi wakina Moni kitu ambacho anakifanya ni proper, watu wana, lakini kuna sehemu bado lazima hiyo labda uwe mnafiki tu kujifanya kwamba yeah, sasa nje, sasa unafiki kwa faida ya nani sasa?
Sure. Sio poa eti unakuwa unajidanganya mwenyewe.
Kwa faida ya nani? Yeah, ni sasa ndio kitu ambacho tunakihitaji, na hicho kitabadilika labda kwa ajili ya kufanya kazi, utofauti wa kazi, uwekezaji wa kazi, malengo ya kazi, hata pia kuanza kuwa na watu ambao wanakuwa na manage, wana manage vizuri mapato yetu pia, kwa sababu hivi vitu pia vinahusiana sana na uwekezaji mzuri.
Oh yeah, sure.
Si ndio?
Basi alhamdulillah.
Yeah.
Unajua alhamdulillah maana yake ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Si ndivyo eh?
Yeah.
Tumshukuru tu Mwenyezi Mungu.
Kwa kila kitu.
Bana, umeshafanya utafiti wa kujua kwa mfano Tanzania hii kwenye mikoa yote ya nchi hii, ukajua kabisa kijiji chako kikubwa kiko mkoa gani?
Wait.
Yaani kama najua mimi wana yani sawa. Kote sawa na watu. Ila pale Mbeya pale. Pale Mwanza pale. Mimi pale noma.
Basi kitu cha ajabu kabisa, kitu ambacho kilinishangaza, ambacho mimi mwenyewe kimekuwa kinanitokea, nimekuwa nimepata bahati, unajua unapokuwa kama serikali kuu labda natembea katika tour zote za wizi na kwepo.
Sure.
Kuna kipindi tuko kwa kina Shilole.
Igunga.
Igunga, Tabora huko.
Tuko Igunga. Oya. Oya, tuko Igunga. Tamkiukia wizi. Tuko Tukuyu nini? Yani
Shazi.
Alright.
au tuko Mbeya? Ni namna ambavyo na ni vizuri kutembea nafikiri, kwa sababu inakuonyesha namna gani vile ndio vitu ambavyo vinafanya hata mimi kuona kwamba hii oya sio poa, inabidi tuondoke, kwa sababu unagundua kwamba kumbe hata sio kama vile ambavyo nilikuwa nafikiria. Ilibadilisha mtazamo wa muziki wangu wote kutoka kuangalia unapozungumza, unapotoka mpaka inapokuwa taifa.
Sure.
Yeah, kwa sababu sasa unagundua kwamba sio nyanda za juu kusini, ni taifa zima. Kama Igunga iko hivi, unaweza ukajua sehemu kwa sehemu ambazo tunaweza kufanya show na labda na wizi ambazo naenda kila siku, lazima mimi niwepo pale kwenda kufungua na utaratibu unaokuwepo.
Si ndio?
Yeah.
Sio poa, na pia inaonyesha pia muziki inafika kiasi gani. Huwezi ukajua kama una muhiti kama hujafika kule.
Si ndio?
Ngoma gani uliperform wakaamka wote kwa pamoja?
Nimekuwa na bahati na ngoma karibia tatu.
Zote noma.
Ipi na ipi?
Nikisema Moisa lazima watu
Mwaisa
Da.
wataitika. Kwanza mi mwenza we
mie mwenzako.
Noma.
chipsi marafiale
Da.
Marafiale.
marafiale chipsi Bibi Titi Muhamedi.
Uzuri East Africa inafika Tabora pale
Yeah.
Yes.
We kange.
105.2. Ongezeni nguvu. Sio wenzenu kila machimbo tupo huko.
Sasa ndo hizi hapo umuhimu wake ndo vitu kama hivi. Kwa watu hata wasifikirie kuhusu siku hizi mitandao nini, ni namna hii ambavyo redio inaweza kukufikisha
For sure.
For real.
kila sehemu, inakuwa ni Tanzania nzima, na ndio maana tuko hapa.
Si ndio?
Safi.
Yeah.
Mushizo wewe umepiga pia na show kwenye holiday hii, maana umepiga Mwanza, umepiga Dodoma, umeenda wapi?
Yeah, kabisa.
Umedeserve ulicho nacho kwa sababu holiday hii umekesha sana mzee wangu, au vipi?
Yeah. Da, kabisa kabisa.
Wewe umegundua mziki wa Singeli ukitoa da, sehemu gani ukiugusa tu inakuwa hatari zaidi? Mkoa gani ambao wana appreciate sana Singeli?
Kwa sasa hivi bwana ni Tanzania nzima, siwezi kusema uongo. Yes, ni Tanzania nzima. Yes. Na sio kama zamani kwamba labda ni ile vijijini tu. Sasa hivi yani mpaka zile sehemu classic. Kwa sababu mimi hizo sehemu ambazo unazosema kwa mfano kama Mwanza wapi kote nilipoenda ni sehemu ambayo nimeenda kufanya show kwenye klabu kubwa. Sio labda ni kwenye kijiji, no. Yani zile klabu zao kubwa kabisa zile za watu washua.
Sure.
Yes, kwa hiyo Singeli sasa hivi ishakuwa.
Kwa pale Masaki pale tukienda pale tukiwawekea Singeli wanaamsha tu sasa hivi.
Yeah. Kaka, mzee wangu mimi sasa hivi
Hawacheki na wowote.
Stress tunazo wote wa ushuani.
nina maklipu zaidi ya 10, nina maklipu zaidi ya 10 elementi, yani maklabu yote yale ya kishua. Likichapa hilo hivi ndio sio mchezo mzee wangu.
Ndio nasema hapa stress tunazo wote, hata wao washua
Yeah.
Nao wana wivu.
Yeah.
kuwapelekea wana wivu pia.
Kabisa kabisa.
Hawacheki na
Si ndio
Yes.
wowote nao sasa hivi.
sasa?
Yeah, kabisa. Sasa hivi Singeli ishakuwa sana.
Washawajua.
Yeah.
Si ndio?
How does it feel like sasa hivi muziki ambao ulikuwa unazoeleka kuchezwa kwenye maybe vigodoro vijijini huko kwenye clubs classic kabisa unachezwa na watu wanaenjoy na suti zao, unajisikiaje?
Yeah. Yeah. Kiukweli niko proud na hiyo kwa sababu inanizidishia hasira, yes, ya kuendelea kupiga, yani kutoa madude yani makali zaidi ya hayo ambayo anafanya vizuri sasa hivi. Lakini pia sasa hivi mimi sasa hivi na management yangu tunaangalia sana international sasa hivi.
Oh yeah, sure.
Yes, kwa mwaka huu hapa tupo tunajitahidi kidogo, yes, kwa uwezo wetu, lakini tutajaribu kuvuka kwa watu wakae attention kuanzia sasa madude ya international.
Umejipanga.
Yeah, jamaa.
Safi. Marafiale, rafiki yako yupi Muislamu ambaye alikutajia neno alhamdulillah na akakwambia maana yake? Maana ni Mkristo.
Tabia za mjini, unapokuja mjini trick ilikuwa ni kupata kitu ambacho kinazungumza pwani. Kwa sababu mimi natoka sehemu ambayo ni bara kabisa, sina tabia za pwani.
Okay. Oh yeah, sure.
Nafanyaje kitu ambacho kinaweza kikazungumza, kinaweza nikafikisha ujumbe wangu moja kwa moja, lakini pia kikanifungulia milango ya sehemu ambazo ni tofauti ambazo sijai kuifikia, ambao ni pwani.
Oh yeah.
Mimi accent yangu yote nazungumza kuhusu bara.
Bara.
Kwa pwani ya kwanza ilikuwa ni alhamdulillah, kwa sababu ndio kitu ambacho kila mmoja anakizungumza.
Alhamdulillah bana.
Asante. Na ukija kugundua kuhusu alhamdulillah ni kitu ambacho alhamdulillah ni moja dunia nzima.
Yeah.
Kweli Ronaldo anasema sana hiyo.
Alhamdulillah.
Yaani ni moja dunia nzima, yani ni moja dunia nzima.
Salamu alaikum. Ronaldo anatema nayo hiyo hiyo.
Yani ukisema alhamdulillah dunia nzima inaelewa kitu gani, kitu gani anachokizungumza.
Tunaelewa.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa hiyo. Kwa cha kwanza ilikuwa ni soko jipya ambalo ilikuwa ni Pwani na tabia zao nzima, na baada ya kufuatia ikagundua ni alhamdulillah, na baada ya kugundua tena alhamdulillah pia ni worldwide, kana yeye tunaondokea humu, ingeweza kufungua vitu kirahisi.
Worldwide.
Na nashukuru pia kwa sababu kutoka kwenye mziki na content ya mziki wake jinsi ilivyo, kwa sababu pia nilikuwa nashukuru ni vitu vingi ambavyo tunavipitia, ni maisha, ni lifestyle ya kila kitu.
Sure.
Mimi mwenyewe na vitu ambavyo natakiwa naamini nastahili kushukuru kwa sababu imekuwa noma kabisa kwangu, umenielewa?
For real.
Yeah. Kwa hiyo kwa namna zote ilikuwa lazima niifanye kwa namna sawa, lakini target ilikuwa naifanyaje kwa namna sawa na video yake na watu wote wakaipenda. Nashukuru tumeweza kufanikiwa kufanya hivyo.
Safi. Kanzu zimevaliwa sana.
Si ndio?
Wewe kama Richi tu.
Bana, yeah, mimi si shughuli zangu mimi. Kitoto cha Mungu mimi niko Uislamu nimo, Ukristo nimo.
Ukristo pia upo.
Idi nagonga Pasaka zangu. Utaniambia nini? Bana, kwa chochote ambacho mngependa kuzungumza na washikaji zenu wanaosikiza sasa hivi. Tupo live YouTube by the way, East Africa Radio, lakini pia tuna mikoa zaidi ya 16 nchi hii tunasikilizwa Uganda pale, kakangu Nairobi kwa kina BNB sasa hivi anatusikiliza hapo 94.7 kaka.
Muhimu kabisa. Muhimu kabisa, muhimu.
Zungumza na wanao.
Cha kwanza mimi kama Mushizo, yes, nawapenda sana, lakini waendelee kutoa support kwa sababu tunafanya mziki kwa ajili yao mashabiki, au si?
Sure.
Yes, na watu wakae attention kuanzia sasa kwa sababu mwaka huu tumeanza kwanza na mafanikio ambayo tumeyapata katika hustle zetu, au sio? Lakini tuna vingi ambavyo tunavipata na Mungu ana bless. Kwa hiyo sasa hivi tunawekeza sana kwenye mziki. Kwa hiyo watu wakae attention kuanzia sasa. Madude ni mengi, makolabo ni makubwa, lengo ni kuweza kufikisha mziki international zaidi na sisi wenyewe kuweza kujulikana zaidi, yes, na kukua zaidi, yeah.
Si ndio? One more time. One more time, congratulations kwa gari zako kaka, endelea kupush muziki, sie tupo.
Yeah.
Malafiale, anything to say? Unaweza ukaitambulisha pia ngoma yetu mpya tukaichapa hapa sasa hivi.
Yeah, mimi nashukuru kwa love, nashukuru kwa support, nashukuru kwa oya watu wamekuwa na mimi bro.
Noma.
Nikimwangalia mwanako nakumbuka nyumbani naona I see, oya vita imekuwa kubwa mpaka hapa.
Da.
Unajua sio poa unapotoka mkoani unazungumza kirugaruga mpaka unapokuwa eti level za mji mzima, sijui nchi nzima.
Noma. Unachapa cheers na wana.
Oya, oya, umenye shish yo. Na hiyo yote ni love ya kutoka kwa watu, na nashukuru na nawapenda. Mziki mpya huu hapa alhamdulillah unapatikana katika platform zote yote ambayo natumia kusikiliza mziki. Video yake pia imetoka, iko YouTube pale.
Yeah.
Watu wasichoke, watu waendelee kushare, na wapenda na tuendelee kupendana.
Alhamdulillah, hii hapa inalia kwa.